WanawakeLive.
Tumerudi na tunaendelea na kipindi cha Wanawake Live tukiwa tumeingia katika sehemu yetu ya pili ambayo tunaangalia wanawake na katiba mpya ya Tanzania. Tumetoka kuangalia changamoto mbalimbali ambazo sisi kama wanawake wa nchi hii tunakutana nazo katika maeneo mbalimbali ya kazi, hasa tukiwa tunaangalia kwenye swala zima la uzazi. Wanawake wanapokuwa katika ile process ya uzazi, amepata ujauzito mpaka aje afike mwisho kabisa wakati wa kujifungua, na akijifungua likizo ambayo anatakiwa apewe kazini kwake na kurudi, basi imekuwa kuna changamoto kubwa sana, kuna mtihani mkubwa sana. Basi ili kuweza kuondoa hayo yote, tunajaribu kuangalia kwamba katiba mpya ya nchi hii ambayo tunaitarajia mwaka 2014 kama inavyosemekana iweje, iweke kipengele gani hapo. Ngoja tukawasikie wadau sasa. Tunaye mdau wetu hapa kutoka TUCTA naye ambaye amejikita zaidi kwenye masuala ya katiba, anatuambia au atatufafanulia wao wameweka maoni gani, ni mapendekezo gani ambayo yamepelekwa kule. Karibu sana.
Na ni kweli kama ulivyosema kwamba ofisi yangu ndio ambayo ilikuwa inaratibu swala zima la maoni na mapendekezo kutoka katika vyama vya wafanyakazi yanayopaswa sasa kuwasilishwa kwenye Tume ya Katiba, kwa sababu hapa tunazungumzia swala la wakina mama. Nitajikita katika maeneo yale ambayo yanahusu wakina mama, lakini nianze tu kwa kusema kwamba vyama vya wafanyakazi tunalipa uzito sana swala la jinsia, na ndio maana nadhani swala la upendeleo maalum au wanaita affirmative action, bila shaka tulianza sisi vyama vya wafanyakazi kabla ya kuingia kwenye masuala ya siasa.
Sawa sawa.
Sisi ndio tuliotangulia kuanza. Ilipofika sasa mahala ambapo tunatakiwa tuchangie katiba, tuliangalia pia masuala ya wanawake. Na moja ya mambo ambayo tumesema kwenye katiba yetu, tumesema tamko la haki za binadamu, tamko la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu la mwaka 1948, tumesema lile wanaita Bill of Rights, tumesema lile liingizwe kwenye katiba, kwa sababu lile tamko linazungumza kwa mapana sana kuhusu haki za wanawake na haki za watoto.
Okay.
Sasa lile likiweza kuingizwa kule kama ambavyo nchi nyingine pia zimezingatia, kwa mfano Kenya amezingatia, Afrika ya Kusini amezingatia, Ghana amezingatia azimio lile, tamko lile la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu, wenzetu wameingiza kwenye katiba, na sisi tunasema liwepo kwenye katiba.
Okay.
Ukiacha pendekezo hilo, tunasema katiba itamke kwamba hakuna mwanamke atakayebaguliwa kwa sababu ya ujauzito wake. Iwepo kwenye katiba, kwa sababu sheria zipo, lakini bado masuala ya ubaguzi tunaona yanaendelea. Kwa sababu kwa hiyo katiba itamke bayana kabisa kwamba hakuna mfanyakazi mwanamke atakayebaguliwa kazini kwa sababu ya ujauzito wake.
Yanaendelea.
Na tukaenda mbali zaidi tukasema katiba ielekeze dola kutunga sheria ya kumlinda mwanamke mjamzito. Matarajio yetu ni kwamba katika kutunga kwa ile sheria watazingatia pia azimio la shirika la kazi duniani linalohusu hifadhi ya uzazi, wanaita maternity protection. Tumeingia kwenye sekta binafsi. Sekta binafsi ni tofauti sana na sekta ya umma. Kwa hiyo waajiri walio wengi hawapendi sana kuona kwamba kuna wakina mama wengi wenye mimba watakaoomba likizo za uzazi, kwa sababu watakuwa wamepunguza nafasi ya uzalishaji.
Matatizo zaidi. Yeah.
Ndio maana tunasema katiba itamke kuhusu haki ya mtoto. Haki ya mtoto ikishatamkwa itawatia moyo wakina mama kukubali kubeba mimba bila kuwa na hofu kwamba atanyanyaswa kazini.
Sawa. Kabisa. Kibarua chake ya. Yeah. Kwa hayo ambayo umetupa ufafanuzi, sisi kwa upande wetu tunaona kwamba ni ndio ya msingi, na kama yakiingia kwenye katiba basi maisha ya wanawake na Watanzania wa nchi hii yatakuwa mazuri.
Na tuna sababu ya kufanya hivyo. Sababu ni ile ile tu ya kuhakikisha kwamba huyu mama huyu ambaye tayari ni mjamzito, amebeba kiumbe, lazima aanze kupata malezi. Na malezi yale Yatambuliwe katika eneo la kazi.
Mhm.
Mwajiri atambue kwamba huyu anahitaji huduma ya pekee, huyu anahitaji mtizamo wa pekee, na aonekane kwamba ni mtu muhimu katika jamii. Huyu ndiye anayezalisha kizazi cha kesho.
Mm.
Kwa hiyo lazima katika mazingira ya kazi waajiri walione hilo.
Mm.
Mwanamke aliyebeba mimba lazima, tumesema sheria itakayotungwa itasaidia kuonyesha kwamba huyu mama anapumzika wakati gani, na kwamba hata anapopumzika hakatwi mshahara wake au hanyimwi haki nyingine kwa sababu tu ya ujauzito wake.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tumeweka kwenye katiba kwa kweli kuhusu wanawake.
Basi Jamani, tunawashukuru sana. Basi hatuna la ziada hapa, muda wetu umeisha.
Yeah.
Kwa hiyo kwa leo tunaomba tukushukuru kwa ufafanuzi huo, tukiwa tunaamini kwamba mabaraza yakianza kukaa hayo yote tutayaona huko ambayo mmeyapeleka.
Sawa, nashukuru sana.
Haya jamani, tunaenda break kidogo. Mimi nitarudi kwa ajili ya kukufahamisha tu ni matukio gani yameweza kutokea kwa wiki hii yanayohusiana na wanawake. Baada ya hapo basi tutakuwa tumemaliza kipindi chetu cha leo. Narudi.